Leo Aprili 19 tunakumbuka siku ya kuzaliwa ya aliyekuwa kiongozi mkuu wa nchi ya Irani Ali Khamenei, ambaye alizaliwa tarehe 19 Aprili mwaka 1939 katika mji wa Mashhad huko nchini Irani. Alitoka katika familia ya kidini ambayo baba yake alikuwa ni mwanazuoni wa dini ya Kiislamu. Akiwa yupo mtoto, alianza kusoma masomo ya dini katika ngazi za msingi na baadaye akaendelea na masomo ya juu katika taasisi za Kiislamu huko mji wa Mashhad. Alijikita zaidi katika masomo ya sheria ya dini ya Kiislamu na falsafa ya dini ya Kiislamu, jambo lililomjengea msingi mkubwa wa uongozi wa kidini. Kuingia kwenye siasa na harakati za kisiasa. Katika ujana wake, Khamenei alihusika katika harakati za kupinga utawala wa Shahi wa Irani, ambaye huyu alikuwa ni mfalme wa Irani, ambaye kiongozi huyu jina lake lilikuwa likiitwa Muhammad Reza, ambaye alizaliwa mwaka 1919 na alikuwa mfalme wa nchi ya Irani kuanzia mwaka 1941 hadi mwaka 1979 katika mapinduzi ya Kiislamu ambayo yalifanyika na kiongozi mkuu Khomeini mwaka 1979. Huyu ndiye role model wa kiongozi mkuu wa nchi ya Irani Ali Khamenei. Licha ya kumuunga mkono katika mapinduzi hayo yaliyofanyika mwaka 1979 baada ya mafanikio ya Iranian Revolution yaliyofanyika mwaka 1979, Khamenei alipata nafasi ya umuhimu katika serikali mpya ya Kiislamu. Alishiriki kuanzisha Islamic Republic Party ambayo ilikuwa na mchango mkubwa katika kuimarisha mfumo wa utawala wa Kiislamu nchini Iran. Mwaka 1981 alichaguliwa kuwa rais wa Irani, nafasi aliyohudumu hadi mwaka 1989. Katika kipindi chake cha uongozi, Irani ilikuwa inapitia katika changamoto kubwa ikiwemo vita kati ya nchi ya Irani pamoja na nchi ya Iraq, yani Iran and Iraq War. Pia alijulikana kwa kusimamia sheria za mapinduzi na kuimarisha misingi ya Jamhuri ya Kiislamu. Mwaka 1989, baada ya kifo cha role model wake Ruhollah Khomeini, Ali Khamenei alichaguliwa kuwa kiongozi mkuu wa nchi ya Irani, nafasi yenye mamlaka makubwa zaidi nchini humo. Akiwa katika nafasi hiyo, amekuwa na ushawishi mkubwa juu ya siasa, jeshi na sera za nje ya Iran. Baadhi ya mambo ambayo aliyafanya kwa ajili ya nchi yake ya Iran: moja, kuimarisha mfumo wa Kiislamu. Baada ya mapinduzi, alisaidia kujenga serikali mpya ya Kiislamu pamoja na role model wake Ruhollah Khomeini. Alihakikisha nchi inaendeshwa kwa misingi ya dini ya Kiislamu na si mfumo wa kifalme. Pia aliweza kuiongoza nchi wakati wa vita kati ya nchi ya Irani pamoja na nchi ya Iraq, ambapo aliongoza kama rais kuanzia mwaka 1981 mpaka mwaka 1989 wakati wa vita hizo. Pia kuimarisha jeshi la nchi ya Irani, yani IRGC. Akiwa kiongozi mkuu aliimarisha Islamic Revolutionary Guard Corps, yani IRGC. Aliifanya kuwa nguvu kubwa ya kijeshi na usalama ndani na nje ya Irani. Pia aliendeleza programu za nyuklia. Aliunga mkono maendeleo ya teknolojia ya nyuklia. Aliona hii ni kama njia ya kulinda taifa na kuongeza nguvu ya kujilinda. Pia hadi wakati huu katika hii vita ambayo tunaiona inayoendelea kati ya Irani pamoja na nchi ya Marekani, kiongozi Ali Khamenei amekuwa akipinga ushawishi wa nchi ya Marekani na amekuwa akiona nchi ya Marekani kama adui mkubwa. Pia alisisitiza Irani iwe huru bila kutegemea nchi za Magharibi, na pia alikataa sera nyingi za nchi ya Marekani kuweza kuingia katika Mashariki ya Kati. Licha ya yote ambayo aliyafanya, Februari 28 mwaka 2026 akiwa na umri wa miaka 86 alifariki dunia. Taarifa zinasema hii ilitokana na mashambulio ya vita ambayo inaendelea kati ya nchi yao ya Irani na nchi ya Marekani.
So kama umezaliwa tarehe na mwezi kama wa leo Aprili 19, happy belated birthday wherever you are, man. Just celebrate your birthday wherever you are, man. Hii inaitwa Suma Media. Endelea kuweza kusubscribe kwa ajili ya kuweza kupata more infos ambazo zina drop kwa kitaa hiki hapa. This is the Kelvin KO Daddy, father of six babies voice. Pua.